Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bwana, naungana hapa na shabiki wa Simba Mateleka kwenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry. Joto linazidi kupanda kuelekea mchezo huu, maneno yamekuwa mengi, kelele mtaani zimekuwa nyingi. Bwana, habari za muda huu?
Habari mzuri, tusijue wewe.
Mambo yanaenda bwana?
Mambo namshukuru Mwenyezi Mungu anaenda.
Bwana, Simba mnajipangaje kuelekea mchezo wenu wa Jumatano dhidi ya Al Masry?
Yaani Simba tumejipanga vizuri sana, na ukiangalia hata hii leo viongozi wetu wazee wote walikutana leo, waliongea vitu vingi, wameleta umoja kwenye klabu, wazee wameungana, wazee, vijana na uongozi kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Hiyo ndio maana ya nguvu moja.
Bwana, Bwana, mnyama Simba kwa hali jinsi ilivyo anaweza akaifanyia ubaya ubwela Al Masry ambayo licha ya kudunguliwa goli 2-0 kule Misri, hapa Benjamin Mkapa maneno mkatakata.
Kwa umoja huu tunaouona na viongozi hao wanaokutana wakiongozwa na mwenyekiti Mangungu na mzee Dewji, umoja waliouweka mkubwa ndani ya Simba wakichagizwa na msemaji wetu, msemaji la CAF Ahmed Ally, Simba inakwenda kutoboa kabisa, kwa sababu tayari kuna vizingiti vilikuwepo, lakini vizingiti vile vimeshatolewa, na ndio maana wakasema hata kauli yao leo, kama kuna mtu anataka kutuchokonyoa, anataka kutugusa, anataka kuingiza sintofahamu, hiyo itakula kwake.
Bwana. Vizingi. Huyo ni nani ambaye anataka kuingiza sitofahamu? Nani?
Kuna mtu wa pili anaweza kaingiza chochote kile, mradi yani kuna watu watuonia chuki tayari, usda kwamba tukifanikiwa kuingia nusu fainali kuna watu watakuwa chini, sitakuwa juu. Sasa wale watakokuwa chini ndio hawaliziki na hii hali ambayo inaendelea. Na tumewambia hata leo hii kuna mchezo wao leo walikuwa wamecheza, lakini haujasikika, hauna nguvu kwa sababu ya mchezo wa Al Masry na Simba.
Bana, manake mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry ni mkubwa zaidi hapa nchini kwa wiki hii.
Na sio nchini, kwa Afrika Mashariki na Kati ni mchezo mkubwa, kila mtu anausubiri kuona. Sio nchini peke yake, mchezo mkubwa wa kimataifa.
Bwana, Watu wana hofu labda baada ya zile goli mbili pengine hapa mnaweza mkadunguliwa zingine nyingi zaidi na mkafanyia ubaya ubwela hapa hapa nyumbani kama Makilikili Jwaneng Galaxy alivyowafanyia mwaka ule 3-1 Benjamin Mkapa.
Sisi kipindi cha kwanza tunaenda half time tunakuwa na goli 3.
Half time?
Tunakwenda half time tuna goli 3. Kwa sababu tayari timu yetu kwanza tuna kikosi kizuri.
Bwana.
Tunacheza mpira mkubwa. Tuna kila hali ya kusema tuna timu bora. Na ndio maana tukasema wao wametotea kwao. Sisi kabla sisi dakika 45 za mwanzo tuna goli 3.
Dakika 45 za kwanza kabisa ni.
Tuna goli 3. Kabisa tushindwi. Wewe kumbukumbu unazo. Kaizer Chiefs alitupiga 4 kwao. Bila. Amekuja hapa tumempiga 3. Bila. Na hata hivyo tumekosa magoli wenyewe kama ambavyo tumekosa juzi na Al Masry.
Bana,
Kwa hiyo uwezo sisi tunao mkubwa wa kufanya hivyo, na sio mara moja. Tushafanya hivyo. Tushapiga kina Oloya, tumewapiga kina Sfaxien, tumewapiga kina Tripoli. Yani Simba na uwezo mkubwa wa kufanya hivyo.
Bwana, Simba unasema ina uwezo mkubwa kufanya hivyo, lakini tumeona leo wazee wa Simba wamelalamika kwamba meneja wa uwanja hawamtaki, si wanaogopa kuhujumiwa. Kwanza kuna nini?
Meneja uwanja ameshaonekana ana double standard. Ina maana yuko upande mwingine, haiko against na sisi.
Upande gani?
Yuko upande mwingine. Kwa hiyo tukasema yuko upande mwingine, si upande wa vyura.
Upande gani yuko?
Yuko upande wa vyura, na ndio maana sisi tumezuiwa kuingia uwanjani ile mechi ya dabi, lakini wenzetu wameingia. Aliyekuwa na funguo nani? Si meneja uwanja. Ina maana mwenzetu yuko upande wa pili. Kama yuko upande wa pili kwa mechi hii yeye haimuhusu. Aache funguo, serikali ishike funguo kupitia TFF. Sisi tutaingia pale kama wenye uwanja. Kama tumeenda mapema leo kumzuia atoke pale atuachie uwanja wetu.
Ndio lengo lenu?
Si uwanja serikali. Na timu hii inapusha bendera ya taifa. Hiyo unapata vizuri.
Manake mnataka kufanyeje sasa wana Simba?
Tumiliki uwanja wetu wenyewe. Hii mechi sisi tunahitaji. Mechi tunaitaka. Kama tukasema haishi mpaka ishe.
Aishi?
Mpaka ishe. Sababu tunaitaka mechi.
Ikitokea Simba amedunguliwa itakuwaje?
Hiyo ikitokea asilimia kubwa haitotokea sababu ndio maana nimekuambia tumejipanga kuanzia uongozi, wazee, vijana, kamati ya hamasa na sisi wapo na chama na wapenzi tumejiandaa kuhakikisha tumeweka nguvu moja ili Simba ifanye vizuri. Na itafanya vizuri sababu tuko tayari.
Simba itafanya?
Itafanya vizuri. Na tunaingia nusu finali kwa kishindo. Kama tuliingia robo finali kwa kishindo, tuliingia makundi kwa kishindo, na hata hii nusu finali tunaingia kwa kishindo. Hakuna kutuzuia.
Kabisa.
Kabisa, hakuna kutuzuia.
Bwana, Al Masry wanataka support kwa mashabiki hapa nchini wawashangilie pale dimba la Benjamin Mkapa.
Sisi tutawapo watu wakitaka kuna Pamba, kuna Pamba, kuna Majimaji, sijui kuna Coast, kuna Kagera, wakachukua timu zote wao wapokee. Sisi Jumatano tunahitaji pointi, tunahitaji ushindi, tunahitaji kuingia nusu finali.
Watani zenu wakiwa support Al Masry, wewe utajisikiaje?
Waende tena shida, yani waende wakajae, kama watapewa kanzu, watapewa misuli, waende wao. Sisi hatuna shida nao.
Kabisa.
Wakapewe misuli waende wakasaidie. Ila sisi nasema atakayegusa upande wetu aende akaandae kabisa.
Andae nini?
Leo unajua akaandae nini? Akaandae usia.
Nini akaandae? Akaandae?
Akaandae usia kwenye familia. Kitakachomtokea asishangae. Asione kina mzee Dalali wale, kina mzee Asano wamekuja wameongea na media leo, wamewaambia Watanzania sio kama wamewaambia bure, kuna sababu zipo.
Au mnapiga mkwara tu na Simba?
Sio mkwala. Yaani Simba sasa hivi imedhamiria. Sio mkwala, tumedhamiria kufanya vizuri. Anayetaka kuturudisha nyuma sisi, atarudi nyuma yeye kwanza kabla sisi kurudi nyuma. Ndio maana tumemchukua Mtume Mwamposa haja akatoe mapepo pale, atuombee. Tumemchukua Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hatukufanya bahati mbaya. Mwaka huu tuna commitment kubwa ya kufanya vizuri. Ndio maana tunasema sasa hivi tuna uhakika wa kuchukua ushindi na wakakwenda nusu finali.
Bwana, kama yakitokea hayo ambayo nyinyi wana Simba mnaamini kwamba Al Masry imeenda kuitoa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, hali ya Tanzania, hali ya Dar es Salaam itakuwaje?
Hali ya Dar es Salaam itakuwa mzuri sana, kila mtu atakuwa na furaha, itakuwa sikukuu, tunaweza tukasema kama sikukuu itakuwa. Na sio Tanzania peke yake, mpaka Afrika Mashariki na Kati. Sababu wote role model wao ni Simba Sports Club kutoka Tanzania. Na timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati inapeperusha bendera ya Tanzania ni pekee Simba Sports. Kwa hiyo watakao fly sio Simba peke yao, wa Afrika Mashariki na Kati watafly.
Watafurahi wote.
Wote watafly.
Bwana,
sababu hakuna timu ambayo ipo pale.
Nitajie kikosi ambacho natamani siku ya Jumatano kianze dhidi ya Al Masry cha Simba.
Ya kikosi cha Simba siku zote mimi napenda kikosi kile ambacho kimecheza kule. Goalkeeper Pipi Camara, namba 2 Shomari Kapombe Baba Esther, namba 3 Dogo yule Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 Chamoa, center half kama na Hamza. Sawa. 6 pale Kagoma. Makini Kagoma chana naye. Yule tunamuita kiungo mkata umeme. Kwa 6 pale Kagoma pale. 7 tunamtupa Mpanzu. Wale hapa naye tunamtupa mchezaji mrefu mwenye uwezo wake, mwenye nguvu zake, anayekubalika. Ngoma. Cheza pale 8. Sawa. Alafu 9 hapa tunamtupa Mukwala.
Unataka Mukwala?
Akae 9.
Sio Ateba.
Mukwala anatakiwa aanze sio karefu kuliko goli. Aanze yule unajua nini? Mukwala mwepesi. Afu rahisi kufanya mabadiliko ndani ya uwanja. Ateba mzito kidogo, ana uzito fulani. Na maana utakuta hata mechi ya away tulipata shida sana sababu ya uzito. Kwa hiyo pale katika 9 kae nani anakaa Mukwala. Sawa? Alafu 10 pale tunamtupa Mwamba Haua. Sawa? 11 aka Kibu Dennis. Marekani mweusi mwenye nguvu zake. Anakaa shavu la kushoto namba 11. Alafu reserve kuna usiseme, kuna watu wenye nguvu zao. Kwa hiyo Simba kwa kikosi hiki tunaingia nusu finali.
Shukrani sana.
Asante.